Hello guys, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Leo tunaenda kufundisha namna ya kubodrai. Watu wengi huwa hawajui njia nzuri ya kubodrai, mteja anakuwa analalamika, unaniunguza, unaniunguza. Basi leo tunaletea njia nzuri na nyepesi jinsi ya kubodrai. Unatakiwa ubodrai nywele mara ngapi nywele ya mteja wako, na unatakiwa ubodrai huku unafanya nini. Kuna bodrai ambazo mbele zina kitana na zingine mbele hazina kitana. Kama ya kwetu hii haina kitana. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunatumia tana kubwa na bodrai. Unaanza kitana juu, bodrai linakuja chini. Unaanza kitana juu, bodrai linakuja chini. Hakikisha una bodrai kwa muda mrefu sehemu moja ili nywele za mteja wako ziweze kukauka. Baada ya hapo utaanza tu kukata mistari kama hivi. Manake nywele za nyuma usogoni zinakuwa zishakauka, unaingia stage inayofuata. Kwa hiyo ni hivyo una bodrai. Lakini jinsi ya kubodrai, hakikisha bodrai lako haliangalii chini kama hivi hapa. Hivi ni huwa ni makosa. Kwa hiyo manake unapoangalizia chini bodrai ni kwamba mteja wako upepo wote unakuwa unamwishia kichwani. Lakini hivi tunavyofanya sasa hivi ndio sahihi, manake upepo unakuwa unaenda mbele, hauishii kwenye kichwa cha mteja. Na kukumbusha tena, msisahau kubonyeza alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Kwa hiyo tutaenda kutengeneza kama hiyo, lakini mteja nywele zake zikishakauka, kama hapa ni nywele zimekauka, baada ya hapo ni unaenda kumpaka mafuta. Sasa mwanzo tulikuwa tunatumia kitana kikubwa, lakini sasa hivi tunatumia kitana kidogo. Unaenda kumpaka mafuta ya ngozi. Hii ni kusaidia nywele zake kukua na nywele zisikatike katike hovyo. Manake ukibodrai nywele zinapata moto, baada ya muda huenda zikawa zinakatika, lakini unapopaka mafuta huwa inasaidia nywele za mteja wako zisikatike. Hakikisha unakata mstari. Kila unakokata mstari unaweka mafuta. Usipake mafuta mengi sana yakamchukiza mteja, lakini paka tu mafuta kiasi ambayo ni kwa ajili ya kusaidia nywele ya mteja wako. Na baada ya kumaliza kupaka mafuta, na unaona hapa ni tumerusha kidogo, lakini mafuta ni unampaka kichwa kizima. Baada ya kumpaka mteja wako mafuta, hatua inayofuata ni kumfanyia massage ya kichwa. Hii ni inasaidia mafuta yachanganyikane vizuri zaidi. Wale wanaopenda mafunzo ya darasani, karibuni sana. Namba za simu zinapita hapo juu. Chukua simu yako, andika na utupigie. Kwa kama hivi tushamaliza kumpaka kwenye mistari, kinachofuata hapa ni tunamfanyia tu massage ya kichwa. Tunachanganya mafuta vizuri, lakini mafuta haya ni yana asili ya kuganda. Kwa hiyo ili sasa yasigande, ukimaliza hapo tena unabidi unarudia kubodrai. Kama tunavyoona hapa nywele za mteja zishakauka, lakini tunarudia tena kubodrai. Na sasa hivi hatutumii tena kitana kikubwa, tunatumia tu kitana kidogo kwa sababu nywele za mteja zishakauka, kwa hiyo zinakuwa ni nyepesi zaidi na zaidi, na hichi kitana kidogo kinakuwa kinasaidia mafuta kujichanganya vizuri. Kanuni ni ile ile, unaanzia chini kupandisha juu, unaanzia chini kupandisha juu. Kwa hiyo huu moto tunaouweka hapa unasaidia kwamba mafuta yaweze kuyayuka vizuri zaidi na zaidi na yaweze kuweka afya kwenye nywele ya mteja wako. Na kukumbusha usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba za simu 0719569760, 07195697 mwisho 60. Tunapatikana Kimara Korogwe, Mbagala rangi tatu, Kigamboni Feri pamoja na Pugu Kajiungeni. Wale wanaopenda mafunzo karibuni sana tuweze kuwapatia mafunzo kwa bei rahisi sana. Kwa ukimaliza hapo, kilichobaki ni unambana tu mteja wako vizuri, anaweza kuendelea na shughuli zake nyingine. Kwa hiyo sisi mteja wetu tukaamua tu kumbana kimkia, na madarasa jinsi ya kubana mabibi harusi yapo. Fuatilia katika chaneli yetu hii, tumefundisha mibano mingi sana sana ya bibi harusi Na tunaendelea kufundisha mibano mipya ambayo inatokea. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Pia unaweza kutufuatilia kupitia TikTok na Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Baada ya hapo ni utamfuta tu mteja wako vizuri ili kesho na kesho kutwa aweze kurudi tena. Asanteni na karibuni sana. Msisahau kubonyeza alama ya subscribe.